Karibu sana kwenye exclusive interview tunashare naye na utaweza kufahamu baadhi ya mambo ambayo hujawahi kuyasikia au unatamani kuyasikia au kutamani kumuona Sanchi akiongea. Leo ataongea. Sanchi, mambo?
Poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Hongera sana kwa hichi.
Asante, nashukuru.
Msukumo wa kuja kuwahudumia watoto ulitoka wapi?
Okay, msukumo ulitoka kwa sababu mimi mwenyewe ni yatima. Sawa, nimefiwa na babangu toka nikiwa darasa la 4 hivi. Alifariki. Sasa naelewa ile feeling ya kwamba ukiwa hauna mtu ambaye anaweza kukusaidia, yani akawa support kama mzazi au nini. Kwa hiyo nilitamani nao wafurahi, waone kama kuna watu wanawajali, bado kuna watu ambao ni wazuri ambao wanaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nilitaka tu na mimi, kwa sababu mimi pia ananikumbusha mambo mengi, kwa hiyo nikiwa nao nafurahi pia.
Nice, umesema ni yatima lakini tunaona unampostigi mama, tunajua mama yupo. Kwa hiyo tuseme ni umeondokewa na mzazi mmoja.
Yes, baba.
Baba aliondoka ukiwa darasa la ngapi au ukiwa na umri gani?
Darasa la 4. Bado nilikuwa mdogo sana. Mimi kwetu ni first born. Mdogo wangu wa mwisho alikuwa bado ni mchanga yani. Kwa hiyo tumekuwa tu na baba. Yes.
Pole sana. Mama hajaja hapa vipi?
Mama hajaja, ila alikuwa ananipigia simu anauliza vipi mnaendeleaje huko. Yes.
Ushiriki wake upo?
Ushiriki wake upo sana na amesupport sana, yani anafurahi sana nikifanya vitu kama hivi. Yes.
Mtu akiona umefanya hivi anaweza kuhisi kuna support. Kuna mtu yote nyuma umesimama?
Watu wapo, familia, ndugu, unajua hata nyie wenyewe mmenisupport kuja kushiriki na mimi. Kwa hiyo support ni watu wengi. Unajua ni ukifanya jambo zuri kila mtu ambaye anaweza kusupport kwa namna moja au nyingine. Ukisikia nataka kwenda kufanya hiki, wanaona hey, ngoja tukusupport kwa namna. Kwa hiyo na support nyingi ya marafiki, ndugu. Yes.
Unafunga?
Ndio nafunga.
Chungu cha ngapi leo?
Kwangu mimi kwa sababu kuna siku mbili nilikuwa naumwa, kwa hiyo cha 13. Yeah.
Watu wengine wanakuona mtandaoni kwenye picha na nini, huenda wakawa hawajui. Tumfahamu Sanchi kama ni anafunga, Sanchi anavaa mavazi ya staili hii, Sanchi anavaje. Muda yale maisha mtandao ni sehemu pia maisha yako ambayo unayaishi.
Hapana, ile ni just kama tuseme ni brand tu ambayo naamua ku create, lakini in reality personality yangu haiko kivo yani kama inavyoonekana. Hapana, ni watu tu wanajua, unajua huwezi kumjudge. Wanasema usijudge kitabu kabla hujakifungua, si ndio? Never judge. Yes. Kwa hiyo ni hivyo, mpaka mtu umjue kwanza yukoje, anaishije na watu, ndio unaweza kumjudge. Lakini kwa style ya kwamba kuniona mtandaoni vile ndo kahisi ndo maisha yangu, hapana, sio kweli.
Umesema una brand nini? Kuweka maumbo, kuna kitu labda kuna nguo unauza ama nini za ndani ama nini?
Tunaanza, hii ni brand ya Seductive Heat. Ni tusemeje, ni brand ambayo nimeianzisha mimi na sasa hivi ina team watu wengi ambao tunataka kufanya launching karibuni. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinanisukuma sana kufanya vitu vingi, lakini kwa sasa hivi siwezi kuelezea zaidi, lakini
Itadili na nini, mavazi ama nini?
Lifestyle in general, siwezi kusema mavazi. Yeah. Sitaki kusema kabisa mpaka siku ya uzinduzi ndo watu watajua.
Mengi yanaendelea Instagram. Sanchi anafanya vile ili apate mwanaume, Sanchi anafanya vile ili ajitangaze kibiashara za mwili wake. Hebu leo tuambie, kwa sababu tumemwona Sanchi kwenye sura nyingine, leo analisha watoto hivi, huenda kuna mazuri mengi unayofanya.
Kwanza hilo la kusema kwamba mtu anafanya hivyo kwa ajili ya apate mwanaume ni kitu ambacho hapana, sio kweli, kwa sababu watu ambao wananijua mimi nipo kwenye serious relationship muda mrefu sana sasa hivi, na boyfriend wangu na familia wote wanajua, yani wanajua ile personality yangu ilivyo na nikoje, yani ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo hawawezi kusema kwamba eti nafanya hivyo kwa sababu ya kupata wanaume, kama kwa sababu wanaume tayari ninaye, nataka nini tena sasa hivi? Sio kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapo hapo mwanaume wako ni mtu aina gani? Ni mfanya biashara, mtu aina gani, anafanya ishi gani?
Ni mfanya biashara.
Anaishi hapa Bongo?
Yeah, ni Mtanzania. Yes.
Okay, na ni biashara gani maybe?
Hapana.
Yeye hapendi kuingia kwenye
Hapendi wala hana hata hana hayo mambo kabisa.
Anavumiliaje unavyoposti vile? Unayaposti yale anachukulia.
Kwa sababu ananijua mimi, yani kwa sababu anajua nikoje na anajua, unajua mnavyoishi na mtu inakuwa rahisi zaidi ya kujua wewe, yani wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo haimpi shida kabisa. Kabisa, yeah. Hapana.
Safari zako nyingi za nje huwa anafahamu ama huwa mnatoka naye? Maana wengine wanahisi ukienda nje unaenda pia kutafuta hayo mambo ama nini.
Mara nyingi nakuwa naye.
Kwa kipindi ulitrendi sana ukionekana na yule msanii wa Nigeria, yakatokea maneno mengi. Najua ushamjua.
Amna, marafiki wengi yaani wasanii wengi wa Nigeria ni marafiki zangu, tunajuana. Kwa hiyo yeah, kuna urafiki hivyo, kwa sababu mara nyingi sana nilikuwa nikienda Nigeria na nini, au marafiki zangu wa kule wanajuana na wasanii. Kwa hiyo yani ilikuwa hivyo, wananijua, tunajuana, ile urafiki tu kawaida.
Wasanii gani watatu wakubwa wa Nigeria ambao unafahamu na naona ni washikaji tu?
Davido, D'banj, nani yule, Don Jazzy.
Ndio nilikuwa namzungumzia, unahusisha uliwahi kutoka naye.
Yeah. Hapana, hapana, hapana kabisa, hapana.
Okay.
Yeah.
Ukaribu wako na Davido ukoje?
Ni urafiki tu wa kawaida, yeah. Kuna wakati alikuwa na date na rafiki yangu mmoja wa Kenya, kwa hiyo tukawa na urafiki wa namna hiyo, yeah.
Sawa, mimi nitapata mengi na time tutapata nyingi ya kuzungumza mengi. Waambie lolote wa Tanzania kuhusiana na maisha yako kwa ufupi tu. Sanchi ni mtu aina gani? Alafu na hichi ambacho umekifanya leo tumalize.
Okay, mimi siwezi kuongea sana kwamba mimi ni mtu wa namna gani, hapana. Ni mimi napenda tu watu wanijue wao kama wao, yani kama
Unaishi maisha expensive?
hapana.
Gauni yako tu mfano tujue bei yake.
Hey, by the way, hii gauni
Hawajamzoea Sanchi, hawajamzoea Sanchi akiwa na nguo ndefu, lakini lokala nguo ndefu na kiatu tukione.
jamani, hii nguo kwanza by the way nimeshonewa na Wolper, shout out kwake, nashukuru sana. And gharama ya nguo hapana, siwezi kusema, ni cheap sana tu. Yeah.
Iko poa, yani bei poa tu.
Bei poa sana. Naye amenifanyia kama mshikaji, ataka nipendeze, naye atoe mchango wake kwa watoto.
Nice. Maliza lolote na mashabiki na watu wanaokufuatilia.
Yeah. Mimi napenda kuambia watu kwamba okay, natoa tu kwamba wito kwa watu wote kwamba jamani, chochote ulicho nacho tuwakumbuke watoto yatima au watu wenye uhitaji. Umenielewa eh? Yaani usiseme kwamba mimi mpaka niwe mkubwa sana na hela nyingi sana ndo nisaidie, hapana. Hicho hicho kidogo kama mimi nimejitoa sina, lakini hicho hicho nimeamua nigawane kwa sababu I know how it feels kuwa yatima. Umenielewa eh? Kwa hiyo nawashauri tu watu wajitolee, wajaribu kujitoa tuwasaidia watoto. Tunaona kama walivyo bado wadogo sana na nini. Kwa hiyo yes, hicho tu ndio wito wangu.
Bana, wito wa Sanchi tumeshare naye machache, anayo mengi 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 ya kuzungumza naye. Tutatafuta time tutazungumza naye leo tu amelisha watoto na nini, lakini hapo mengine mazuri ameyafanya na ametuahidi atashare na sisi. Umeipokea kutokea Ayo TV kutoka kwangu Mr. Udambwi Dambwi, naitwa Vido Vidox, naitwa Sanchi, nyuma kamera naitwa Edwin TZA.
Asante.
Pita hapa mwanangu, twende. Njoo, mimi nakupa hapa, nakupa hapa, hapa, nakupa hapa. Hapa, haya nenda pale. Nakupa hapa, nakupa hapa. Nakupa hapa mwanangu. Unataka change nipeleke? Haya, pita hapa.
Usifasi kikata niambie.
Twende, nakupa hapa.
Eh.
Nakupa hapa. Nakupa hapa. Nakupa hapa. Twende. Pita pita hapo Kapendo. Pita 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 twende. Nakupa hapa. Nakupa hapa. Nakupa hapa.
Marage njoo chukua marage. Sahani mnaweka chini.
Pita pita pita. Huyu hapa mwekee nani chapati. Chapati tu. Haya, pita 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 twende. Sale twende. Sehemu nataka nikaangalie watoto wenye uhitaji. Uhitaji ni wa aina gani basi? Sio tu wa kula, bali na uhitaji wa mahitaji yao ya kila siku. Mnahitaji sabuni, mnahitaji mchele, mnahitaji sukari, mnahitaji mafuta na and everything. Si ndio? Yes. Dada yetu amewaletea, yani ukiachilia mbali kula, amewaletea na vitu vya mahitaji kama mnavyoona hapo.
Kwa ajili yenu kuna mafuta ya kupaka, kuna masabuni, kuna manini. Yani I think everything, machumvi, sijui masayona, sijui mafuta ya kupikia, yani kila kitu yapo, sio? Ndio. Kwa hivyo ndio hivi tunavyohitaji katika jamii yetu inayotufanyaje? Tuzunguka, sio? So mimi kama Shishi Food nimekuja kutulisha kwa ajili yenu, lakini bila Sanchi nisingeweza kufika hapa.